Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekataa uteuzi wa chama cha ODM wa mbunge wa Suna East Junet Mohamed kama kiongozi wa walio wachache na mbunge wa Suba Kusini Millie Odhiambo kama kiranja wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Kalonzo amesema kuwa vyama tanzu vya Azimio vitakutana hivi karibuni kuamua ni kina nani ndani ya Azimio watachukua nyadhifa hizo zilizoachwa wazi baada ya uteuzi wa aliyekuwa kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi katika baraza la mawaziri. Hii sasa inaonekana kama hatua ya Kalonzo kutaka viti vilivyo wazi kuendea wabunge walio ndani ya Wiper au vyama vingine vya Azimio kando na chama cha ODM ambacho sasa kiko kwenye ushirikiano na serikali yake Rais William Ruto.
Remember, we have somebody like Robert Mbui, who is a deputy minority leader, all right? And he was working with Wandayi that time. Wandayi has been proposed for a cabinet post, right? So we're going to meet. The important thing is, as Azimio, we'll have a retreat, and we are going to discuss all these things and give some very clear direction on the vibrancy of the opposition. Because issues still continue. You cannot be one leg here and another leg there. People need clarity. All right?
Na muungano wa wanabodaboda nchini umesema umejitolea